Festival Mtwara, huyu hapa wanamuita Mopao.
Yeah.
Brother, mambo vipi?
Regular. Ya bana mzuka sana.
Show tumeiona ndugu yangu. Much love sana.
Yes. Nashukuru Mungu sana.
Show imeua sana. Wana Mtwara wameonyesha love kwa kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho.
Nashukuru.
Hongera sana brother Barnaba.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa, hii imekuwa mara ngapi kwa Barnaba kupata love kama hii kutoka Mtwara?
Ani mara nyingi sana lakini for the biggest jukwaa, maandalizi mazuri. Kila nikija Mtwara mara nyingi naona kama nimekuja mpya tu. Lakini tangu nitoe album yangu Love Sounds Different, ni muda mrefu sana sijakanyaga Mtwara. Kwa hiyo and I'm really glad to be here. People that enjoy and it was magic, it was fantastic. Kikweli ni jambo la baraka na kumshukuru Mungu kuna watu wamenipokea vizuri. I'm a true legend, sio mkubwa sana, sio mdogo sana. Lakini I've been this game for so long, nimekaa kwa muda mrefu na still people that love my music. It's a gifted. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Yeah. Moja ya nyimbo yako ambayo mimi huwa inanipa maswali sana Barnaba ni nyimbo ambayo umefanya utukufu wa Mungu kuuonyesha mbele za watu. Umeimba nyimbo yenye inspiration kwa watu wengi sana. Barnaba anauangalia mziki wake kwenye upande wa dini na upande wa jamii pia. Ulichukua muda gani kwenye kuiandika ile nyimbo na lengo lilikuwa ni nini zaidi kwa jamii?
Lengo ni kufanya kazi nzuri tu, sina lengo jingine lolote. Lengo mimi ni kufanya kazi nzuri, kuwafanya watu wafurahi, kuwafanya watu waendelee kunitumikia. Unajua maisha yalivyo, sanaa ndio maisha yangu. Born into the music, nimefanya muziki since day one na ndio naendesha maisha yangu. So creativity na ubunifu haijalishi on different angles. Either niimbe kaswida, niimbe taarabu, no matter how the song nitaimba, as long as people they love my music, like I have to deliver kile kinachostahili. Yes.
Umekuwa karibu sana na Diamond muda mrefu na mmekuwa mkifanya chemistry nzuri. Nilikuwa nafuatilia interview zako nyingi, ulikuwa unamzungumza kwamba Diamond kabla hata hajanunua gari, mimi nilikuwa natembea naye kwenye gari yangu na vitu vinginevyo. Anaonyesha upendo huo mpaka leo hii na anakuheshimu. Tumzungumze kwa ufupi kidogo kwa Barnaba. Diamond ni kijana wa aina gani kwako? Na tukizungumza kama Mtwara, tumeona wamemfungulia mpaka tawi la kuonyesha kwamba wanaheshimu kazi anayoifanya kwenye industry ya music.
Diamond ni mtu muhimu kwenye industry. Diamond ni umbrella. Unajua nikisema umbrella, Diamond ni mwamvuli wa hii industry. Lakini pia Diamond is a bridge. Diamond amekuwa daraja. Mimi starting a game, mimi nimeanza game kabla yake.
Kabla yake hiyo.
Lakini kwanza moja sio kupata 10, kupata 10 sio kushindwa kurudi moja. Kwa Diamond amefanya mambo mengi mazuri. Diamond amekuwa mfano kwa vijana wenzie, amekuwa inspiration, lakini amekuwa mtu wa kujitoa na mfano mzuri kupitia mimi. Alafu usisahau, unaona hata tuko hapa ni because Diamond, I'm telling you.
Yeah, for sure, for sure.
Wasafi Media, mkurugenzi mkuu ni Nasibu Abdul. For sure. Yeye huyo huyo msanii angeamua kufanya show na wasanii wake tu. Sisi wengine tumetoa wasanii wa nje kina Billnass, Jay Maoni, Marioo, Darassa. He got the love. Nasibu ana upendo wa kweli, sio mzushi. Nasibu sio mzushi, sio meusho. Kwa hiyo anajaribu kudisplay upendo, anajaribu kujitoa. Ni mfano mzuri kwa wasanii wote. Hata mimi namshukuru, amenisupport sana. Yes.
Moja ya kitu ambacho nakikumbuka kwenye memory zangu, mwezi mmoja nyuma au mitatu, nilikuja kwenye harusi yako pale Mlimani City.
Ndio.
Love ambayo watu waliionyesha pale kwenye harusi yako, mimi nikasema yes, huyu ni msanii sasa ndo anatakiwa kuwa hivi, kwa sababu mastaa walikuwa wengi, viongozi tuliona hadi mkuu wa mkoa aliweza ku happen pale.
Yes. Yeah.
Lakini hii kwako Barnaba, inaonyesha kwamba mziki wako na kazi unayoifanya inawafikia watu na wanaiheshimu pia. Kwa Barnaba aliipokea vipi hiyo?
Unajua maisha yanahitaji discipline sana, haijalishi no matter what, no matter how. Kwa mfano mimi have been this game, lakini nyinyi mna associate sehemu kubwa sana kumsupport Barnaba. Because mimi siwezi kuwa Barnaba bila nyinyi. Nyinyi mna report, mimi napeleka content. Kwa hiyo it's a win-win situation. Kwa nini uliona watu wengi na nilisupportia? Because people that love him Barnaba. Display yangu ya nidhamu ya kazi, maisha yangu ya muziki, maisha yangu ya kawaida, mimi ni mtu wa watu wawezi. Kwa hiyo lakini nimeishi kwa unyenyekevu kwenye hii kazi. Kipaji pekee akiniongoze zaidi ya nidhamu pia. Kwa hiyo ndio maana naona kila mtu anajihisi mimi ni wa kwake. Yeah.
Yeah, moja ya kauli ya Mbosso kwenye interview bwana alisema mtu atakayekosana na Barnaba ana matatizo.
Ana matatizo. Ana matatizo kweli. Ana matatizo kweli. Kwa sababu mimi ugomvi siwezi. Haimaanishi kama mimi ni msafi kuliko wote, wala sikosei, nakosea. Lakini I thank God, namshukuru Mwenyezi Mungu katika asilimia 100, 85 mimi ni msafi. 15 ndo nina mapungufu. Na nakubali pia mapungufu yangu, lakini pia Watu ndio muhimu kuliko vitu. Yes, kwa hiyo mimi ni na utajiri wa watu pia. Yes.
Ninukuu kauli yako.
Yes.
Nanukuu kauli yako Barnaba.
Ndio.
Ulishaifanya interview kwa miradi hayo.
Yeah.
Ulizungumza kwamba niko tayari mtu akiniibia dakika 5 au 10 na sahau.
Ndio.
Na huwa nasamehe kabisa kwa sababu huwa naamini kila kitu sio changu, Mungu alikiweka kwenda akienda kwa mtu mwingine.
Kweli kweli. Sio changu. Yes, sio changu. For sure, for sure.
Nini hichi kitu ambacho kinatujenga na sisi watu wengine ambao tunaiangalia interview kwa upande wa Barnaba, tueleze sasa hivi.
Yeah, yani ni muhimu, ni muhimu.
Yeah.
Kuna ups and down kwenye maisha yanatokea. Umebeba kamera yako na mic ukiwa unakutegemea kuja upate content, unafika nje uwanjani labda bodyguard anakufukuza. Haikupangwa hiyo siku kwa yako. Kama ni yako, and that's why you're here na tunahojiana hapa. So unaelewa? Kwa hiyo deliver vitu ambavyo vinakukataa, kubaliana na hali, utaishi maisha mazuri sana.
Taishi maisha mazuri sana.
Kubali kuachilia vitu. Sababu kila kitu, everything it's happened for your life. It's happened for a reason na Mungu alishapanga.
Yeah.
Yes.
Moja ya vitu ambavyo Barnaba nakukumbusha pia vilikuumiza sana na ana imani mpaka sasa hivi bado vinakuumiza ni msiba wa marehemu Ruge Mutahaba.
Yeah. Yeah.
Ule ni msiba ambao mimi mwenyewe nilikuwepo na nilikushuhudia ulizimia pale Karimjee. Meme ambayo sasa hivi inaishi kwenye kichwa cha Barnaba, tukiachana na upendo ambao alikuonyesha marehemu Ruge, ana kitu gani Ruge kwenye maisha ya Barnaba mpaka leo hii tunaweza tukasema?
Utaki kumuulizia Ruge kwa sababu ukimuulizia ukimtaja Barnaba unamtaja Ruge. Kwani hilo sio swali, yani Barnaba kuwa hapa leo mnamuoji na kuwa hapa ni Ruge.
Ruge Mutahaba, yeah.
Watu wengi wamenisupport na sio Ruge pekee, mimi kila mtu amenisupport. Lakini Ruge ni one of the best founder kwenye safari ya muziki wa Barnaba.
Oh yeah.
Ni mtu mmoja tu aliyesema kauli yake, mwacheni Barnaba na Isa na kitu ndo nimetokea leo.
Na leo watu wamekuona.
Kwa kama ningeachwa pale chini nisingekuwa hapa. Kwa hiyo rest in peace to him. He was my dad. I love him so much always. Mpaka tutaonana baadaye, mimi nitampenda maisha yangu yote. Na ni baba yangu.
Sawa. Moja ya ngoma yako mpya ambayo umeifanya pale, unajua nilikuwa nakuangalia pale chini nikasema huyu jamaa ni mbunifu sana.
Yes.
Barnaba, unatumia muda gani kutunga nyimbo zako na huwa unaangalia nini kwenye vision ya watu ambao wanaenda kukusikiliza? Unajua kitu ulichokifanya pale mwenyewe sikuamini kama leo utatusurprise na ile ngoma.
Ni kweli.
Yeah.
Ule wimbo wangu mpya unaitwa Acha Shobo. Na ndani nimewaimba kina Baba Levo Mwijaku na tumbo lake kubwa.
Yeah, ndio nilikuwa nakuja huko. Nilikuwa nakuja huko.
Baba Levo na tumbo lake kubwa kama kibatari. Wala vizuri wote nimewaimba. Wala vizuri. Wale ni kaka zangu, nataniana nao sana. Wananikubali, wanapenda kazi zangu. Unajua music is not serious thing.
Yeah.
Let's having fun. Maisha hataki kuwa serious. Kuna muda tunataniana kama hivyo ni, lakini kwenye kupeleka tu message haimaanishi kama nimewasema hapana, wao ni watu wangu, wanani jokes sometimes. Kwa hiyo it's a kind of the music tumeamua tu deliver, tuendelee ku having fun na kuenjoy. But all in all ni Singeli, one of the best vibe ambao bado hatujawahi kumuona Barnaba kabisa.
Yeah.
So let's keep in touch and the song is out in all digital platform. Keep streaming, download, share na wenzako, like and comment.
Hatuja kusikia kabisa Barnaba ukifanya mapiano bwana.
Soon utalisikia, soon.
Kabisa. Soon.
Soon utalisikia baba la baba.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Bana, pamoja sana.
Much love sana brother.
Pamoja sana ndugu yangu.